Ya, niliahidi kwamba nitaongozana na mke wangu, lakini mke wangu kutokana na majukumu, unajua kila mtu ana shughuli zake, kila mtu ana kazi zake pia. Kazi yake mke wangu haimruhusu sana katika maeneo kama hivi, ushanifahamu vizuri eh? Lakini yuko tuko pamoja, amenitazama vizuri na ananitazama sasa hivi, alikuwa ananitazama live kupitia Wasafi TV. Kwa hiyo ameweka mambo sawa, tuko vizuri kabisa. Yaani ni vile tu kwamba nimeamua tu nije mwenyewe ili niwahi kurudi nyumbani. Mbona unacheka? Unaona kama
Kwenye kadi kuna single na double. Wewe kwako hiyo kadi ulichukua ni ya aina gani?
Kadi yangu ni double ila nimekuja single. Ila sio mbaya, sio mbaya, ni vitu vya kawaida.
Wewe unataka urudi na mtoto mwingine?
Hapana, hapana, siwezi kufanya hivyo kwa sababu mke wangu namfahamu na anaonekana kwa nadra sana. Mara mwisho alionekana kwenye kibao kata kwa sababu ni shughuli ya wanawake. Ila kwa sababu hii shughuli na mke wangu anafanya shughuli kwenye kazi za kwenye shughuli za taasisi nyingine nyingine kabisa, kwa hiyo inabidi uheshimu kile ambacho yeye mke wangu anakifanya, lakini hope yeye analidhia kwa kila kitu ambacho nakifanya.
Labda tutegemee kitu gani ambacho ni surprise sana leo, watu wengi wanatamani kuona na wanatamani kusikia, labda wewe kama mtu wa karibu sana na Dida.
Kutoka kwangu mimi leo bwana, niseme kuna heshima madiwani wengi nimewaona hapa, lakini ni wa IBS leo, leo ni wa IBS jamani. Dida anapewa gari nyingine leo. Anapewa gari nyingine.
Aina gani hiyo gari?
Dida anapenda Harrier. Kabla wakati wa uchumba akapewa Harrier. Umeshanifahamu vizuri. Leo anapewa gari nyingine, niwaambie. Sio, umeshanifahamu vizuri? Anapewa gari nyingine Dida. Dida anapewa gari nyingine na mtaiona tushasogeza hapo, ndo tumesha export sisi imefika. Msione kwamba nimeenda kusuka nywele tu peke yake, hiyo gari nimeisubiria jamani. Dida leo anapewa gari nyingine. Sitaki kuitaja gari gani, ila anapewa gari nyingine.
Kuna watu sasa hivi mtandaoni wanasema magari ambayo labda mnanunua ni yale ambayo mnamvua mtu, yani sio yale ambayo mnatoa na maganda yake.
Kaka, gari zetu zote ni 0 kilomita. Umeshanifahamu vizuri. Kila mtu anayepewa gari ni 0 kilomita. Sasa hivi wote kila mtu anatamani aajiriwe na Chibu. Umeshanifahamu vizuri. Sisi ni waajiriwa wa Diamond Platnumz. Gari zetu ni 0 kilomita na mambo yetu yanakwenda vizuri zaidi. Na niwaambie tu kwamba Dida anapewa gari leo na mwisho wa siku tumekuja na ustazi wetu Sheikh Musa, hebu sogea kwanza. Tumefunga hii shughuli, imefungwa. Yaani leo kama kuna mtu ana yake akija hapa Mlimani City anaona bahari imetawala. Kwa sababu tupo na Sheikh Musa kutoka Maajabu 18. Ogopa sana, mimi ndo ndugu wa biharusi. Lakini Dida leo anapewa gari na inshallah atapewa gari kubwa zaidi ya ambayo alikuwa nayo. Huyu Sheikh Musa yuko hapa. Sheikh, hebu waambie tumeifunga kiasi gani hii shughuli Sheikh Musa?
Mimi nafikiri kwa wale ambao wanatufuatilia Maajabu 18 wanajua kama tumeweza kufanya makubwa kwenye COVID-19. Nafikiri majibu kila mtu anayo kwamba kama sasa hivi corona hakuna, na sidhani kama Dida, naamini ndo ndoa yake ya mwisho kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sidhani kama kutakuwa na shida nyingine yote. Kwa hiyo
Lakini wengi wanasema Dida hii ndoa yake haitadumu kwa muda mrefu, huenda wanampa miezi 3 au miezi 5 hivi.
labda maajabu tusiwepo, lakini kama tupo na kama kuna situation yoyote, naamini hicho kitu hakitotokea.
Bwana, huyu ndio official Maajabu 18.
Ya, tunamsikia.
Ostazi wetu wa mashamshamu, usione tunadumu. Wameshapiga vyuma vingapi vimedunda hapa kwenye kichuma, umeshanifahamu vizuri. Mambo yanaenda, tunaendelea kutaradadi na tunaingia humu ndani tunavaa suti. Uongo kweli jamani? Kwa hiyo leo pia watu wakija hapa, kama mtu ana zongo lake anaona bahari. Na leo dada anatuzwa gari nyingine hapa, na sisi kama familia tutakuwa vizuri na shekhe wetu Sheikh Musa kutoka Maajabu 18 tunaye hapa.
Okay, Idris, labda utuambie labda nyie kama timu na Wasafi ambao upo pamoja na Dida na nani Juma Lokole, mumepanga kitu gani labda wewe na Juma Lokole, kitu ambacho itakuwa ni cha tofauti sana kumsurprise mtu wenu ambao wa karibu sana Dida?
Sisi cha tofauti tumemtunza friji, tuseme uongo, tumemtunza friji. Mimi na Juma tumemtunza friji. Na yeye friji kwa sababu anapenda sana mabarafu. Dida ni mpenzi sana mabarafu. Kwa hiyo tumemtunza friji, friji ataenda nalo, watalitumia yeye na mumewe. Ila vitu ambavyo atatunzwa na watu wengine, sisi ndo watumiaji wakubwa. Yaani ajiandae.
Lakini Dida kitu ambacho anakisema sana ni hawezi kuvua nguo za mume wake. Nyie kama watu wa karibu mmejaribu sana kumshauri. Mimi niwasikiliza sana vitu ambavyo mnaongea. Hili swala likoje?
Kaka atafua, atapika, atanyooka. Kikubwa ni mume mwenyewe, atafua, atapika, atanyooka. Kila kitu kinakwenda sawa.
Na atafanya chochote ambacho ndugu wenyewe ndo sisi. Kila Jumamosi tuko nyumbani kwako asubuhi pale. Tutashindwaje wewe? Atafua, atapika, atanyooka Dida. Na tunamhakikishia, tukwambie Dida, popote ulipo, kama uliahidi utafua, utanyooka, utapika, utafua.
Ili ndoa iwe salama.
Kwanza nyumba ambayo amenania, ameshamishwa nyumba, si unajua tena? Kwa sababu sisi tunataka ile nyumba ya kwake ni nyumba ya familia sasa hivi ya kupumzikia sisi. Aliyepangishiwa ndo nyumba yeye na mumewe. Kwa hiyo atafanya kila kitu kinachohitajika kwa mume wake. Dida ni mwanamke na tunamjua atafata maadili ya Kitanzania ya kike.
Okay, Diamond Platnumz leo kaachia nyimbo. Alikiba kaachia nyimbo. Harmonize kaachia nyimbo. Nadhani wote zote hizo umesikiliza. Na huko Instagram kumewaka kinoma. Wewe kwako umesikiliza nyimbo gani na ipi ambayo unaipa max?
Wewe unajua kamatia? Wewe umeliona ile dude? Kamatia, kamatia, kamatia. Umeshasikia dude? Ile dude ni international. Diamond anakwenda kwenye tuzo za BET. Yaani sijui nimfananishe na nani. Diamond sina mtu wa kumfananisha naye Tanzania. Sio kwamba nasema vipi, wote tusiseme uongo. Diamond ndo msanii pekee wa Afrika Mashariki ambao anaiwakilisha Afrika Mashariki ipasavyo na ndo mwakilishi wa Afrika kwa sisi. Umeshanifahamu vizuri. Wa Nigeria wote wanamuogopa. Kaachia dude, umeliona dude limeenda vizuri kabisa. Kwa hiyo no doubt na umeliona vizuri. Nani anakamatia trending namba 1? Nenda kaangalia YouTube afu ndo utakuja kunijibu hapa.
Okay, lakini pia Diamond Platnumz leo kaachia nyimbo. Alikiba kaachia nyimbo. Harmonize kaachia nyimbo. Nadhani wote zote hizo umesikiliza. Na huko Instagram kumewaka kinoma. Wewe kwako umesikiliza nyimbo gani na ipi ambayo unaipa max?
Wewe unajua kamatia? Wewe umeliona ile dude? Kamatia, kamatia, kamatia. Umeshasikia dude? Ile dude ni international. Diamond anakwenda kwenye tuzo za BET. Yaani sijui nimfananishe na nani. Diamond sina mtu wa kumfananisha naye Tanzania. Sio kwamba nasema vipi, wote tusiseme uongo. Diamond ndo msanii pekee wa Afrika Mashariki ambao anaiwakilisha Afrika Mashariki ipasavyo na ndo mwakilishi wa Afrika kwa sisi. Umeshanifahamu vizuri. Wa Nigeria wote wanamuogopa. Kaachia dude, umeliona dude limeenda vizuri kabisa. Kwa hiyo no doubt na umeliona vizuri. Nani anakamatia trending namba 1? Nenda kaangalia YouTube afu ndo utakuja kunijibu hapa.
Okay, lakini pia Diamond Platnumz, moja ya kitu ambacho amekiongea leo kwamba hao wanaojiita machawa wanaharibu game la Tanzania. Yaani wanasupport sana watu wagombane wafanyaje. Ili kwa kitu ambacho labda Diamond Platnumz amegusia pale. Kwa upande wako unaona ni sahihi Diamond Platnumz kushuka chini na kuongea kitu kama hicho?
Mziki ndo ulivyo, mziki ndo ulivyo, lazima watu wawe na matawi, lazima watu wawe na watu wao wengine ili kuweza kusapoti. Isije tu kibaya kwamba kinachokuja kitu cha nchi, watu wasapoti kitu cha nchi kwa sababu ya mtu mmoja mmoja. Ila when it comes kwenye game ya nchi, kwa mfano leo zimeachiwa ngoma hizo ngapi hizo? Usinizuie basi mimi kumshabikia mtu ninayemtaka, umeshanifahamu vizuri. Wewe niachie. Diamond kafumua dude, kafumua, tukutane sokoni kesho asubuhi saa Jumamosi ile, nikwambie mpaka inafika siku ya Jumanne Diamond ndo number 1 trending kwenye game. Japokuwa kuna wengine wameshaanza, sitaki kuongelea kwa sababu kwenye muziki namfahamu Diamond peke yake. I'm sorry bro.
Wao wengine wao wafahamu.
Blaza, tunachelewa chakula ndani.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,